Welcome back. Let's get sporty. We begin locally, where Rising Starlets head coach Jacqueline Juma has named a provisional squad of 32 players as Kenya steps up preparations for the third round of the FIFA Under-20 Women's World Cup qualifiers against Tanzania. The team is already 5 days into camp as focus sharpens ahead of the decisive two-leg tie.
Si wa rahisi, si eti game itakuwa hivyo rahisi venye wengi wanadhani. Ni opponents wenye wanajua kenye wanataka, wako psyched up pia wao, na according to us tuna believe that tunaweza because the same technical bench yenye tuko nayo inazidi kutupush, inazidi kutupatia motivation na wanatukumbusha kila time that haiendi kuwa rahisi, so tunaiweka kwa mind that haiendi kuwa rahisi. That's why tunajipush kwa uwanja, so tunajua the opponents wenye tunaenda kuface, yeah.
Actually, kwa hii camp tulikuwa na 4 days, tulikuwa na two groups of players, 30 30. So tulikuwa na new players wenye tulikuwa tunataka kuona. Of course, time ilikuwa limited, but these 2 days tumeweza kupata at least 30 players wenye tunataka kupush to the very end. Of course, some of them bado wana battle fitness, some of them, of course, the four components of football, but yeah, tutapush and work on them tuone what they'll give us.
Well, we wish the Rising Starlets all the best. Moving on.